Yes.
Unamshauri nini sana ni Harmonize?
Harmonize labda atoe albamu nyingine. Mimi nadhani akitoa albamu nyingine atakuwa labda unaweza tukakutana labda kuna nyimbo humu. Angetoa albamu nyingine.
Lakini wamekaa na management yake na wakaona ni album bora kabisa.
Kuna tofauti ya management na wafanyakazi. Mimi nadhani sidhani kama Harmonize ana management. Mimi ninavyofikiria mimi kwa akili yangu naona ana wafanyakazi wake. Kwa wafanyakazi huwa wanafata vile bosi anavyotaka. Umeelewa vizuri?
Kwa hiyo unaweza kuniambia Jembe ni Jembe hana sauti Konde Gang?
Sasa mimi ukiniuliza mimi nakuelezea kile ambacho mimi nakifikiria kwa upande wangu mimi. Kwa sababu kwa ubovu wa ile album huwezi kuwa na management ikaruhusu eti twende tuachie. Umeona bana? Kwa sababu ili muone album lazima mkae msikilize, muone. Kwa sababu ili uwe utoe album ya nyimbo 20 au 15, lazima uwe na nyimbo kama 40 hivi ili muweze kuchagua nyimbo bora mpeleke.
Lakini ameleta utofauti, amefanya uzinduzi wa albamu yake kupitia social media, kwa maana kwamba alikuwa live Instagram.
Sasa huo ni utofauti gani? Huo ni utofauti gani? Sasa huo ni utofauti gani huo? Mimi niko wa nini sasa?
Tofauti.
Hamna utofauti wowote. Kutoa album, kuachia album ukiwa huko na nili live Instagram ndio utofauti gani sasa? Unajua, ngoja niwaambieni kitu kimoja. Unajua kuna namna ambavyo mnataka kumtengeneza kijana wa watu au sio bwana, mnamsababishia sasa, mnamvisha mzigo mkubwa ambao yeye hawezi kuubeba. Mngemwacha kama msanii mdogo, angepanda taratibu mpaka akafikia level ya kuwa msanii mkubwa. Lakini nyie mmelazimisha aonekane kama ni msanii mkubwa. Sasa this time unaona mpaka kuna matuzo asipoitwa na au, msiende kuvoti na kila kitu, afu huku mkija mnasema kuwe na umoja na kila kitu sawa. Hivi ngoja, kuna umoja hapo? Ndio maana mimi nimesema mimi sitaki umoja. Na hata hao ndugu zake nimemwona H Baba anasema oh, Baba Levo ndio bana, anaongea, anafanya hivi na hivi. Yaani kama H Baba anamwambia Diamond, anataka ana surrender kwa Diamond, bana ndugu yangu mwambie Baba Levo aache bana. Na mimi siwezi kuacha. Diamond hana mamlaka yoyote ya kunizuia mimi kuongea. Umeelewa? Kwa sababu mimi ni shabiki yake. Umeelewa vizuri? Sasa atakuwa anazuia mashabiki wangapi?